Haswa kwenye kuwekeza kwenye huduma ya afya. Na ukimwangalia Mama Samia hana mambo mengi sana anayotuelekeza. Anasema kuna sekta za muhimu, nendeni mkazisimamie: afya, maji, elimu. Nenda kawatue kina mama ndoo kichwani. Nendeni mkahakikishe afya iko vizuri. Nendeni mkahakikishe watoto wetu wanakwenda kusoma shule nzuri. Hii na nchi jirani jirani hapa ndogo ndogo, kuna nchi saizi yake saizi ya Tanga ndio nchi nzima. Sasa wewe unashindwa kuihudumia. Tuambizane kweli, sisi tumetembea katika ukanda wa Afrika Mashariki huu na kusini huu, ziko nchi saizi ya Tanga ndio nchi yenyewe. Yaani unaanzia pale Mangapwani mpaka unaenda mpakani, ndio nchi. Sasa sisi unaanzia kusini kule Mtwara, unapita hapa katikati, unakwenda Tabora, unakwenda all the way mpaka Great Lakes kule maziwa makuu. Ukienda mashariki hivyo hivyo, ukienda magharibi hivyo hivyo. This country is so huge. Na kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nchi kubwa ya namna hiyo. Kinachopaswa sasa kufanya ni viongozi tujipange kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawahudumia watu wetu. Kwa hiyo wakati mwingine tusikatishwe tamaa na watu wanaopiga maneno vijiweni na kwenye mitandao ambao hawaji kusaiti na kujionea hali halisi. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mkoa huu wa Tanga nimetembea kila wilaya, wilaya kwa wilaya, kila halmashauri, na nimejionea kazi nzuri ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan anaifanya. Kwa hiyo tusijirudishe nyuma, tusijikatishe tamaa. Tunafanya kazi nzuri, tuendelee kusonga mbele, na sasa tunafunga mwaka 2023. Mwenyezi Mungu atujalie uhai na uzima, tuione 2024. Mimi pia nikiwa kama kamisa wa Chama cha Mapinduzi, 2024 tunachukua tunaweka wapi?
Bila shaka.
Tunaisubiri 2025.
Lakini bodi ambayo ndio kikao cha juu kabisa cha maamuzi ya taasisi imeamua kwamba iwepo yenyewe. Madhumuni ni kwamba tunataka wadau wetu wawe na uhakika kabisa kwamba mambo wanayoyazungumza au watakaoyazungumza hapa yanafika kwenye vikao vya juu. Nchi hii ni kubwa sana na NHIF iko kwenye mikoa yote, na bodi inateuliwa kwa muda mfupi tu wa miaka 3. Kwa hiyo kwa vyote vile bodi haiwezi kutembea mikoa yote ya nchi hii, ni mikoa michache sana. Mkoa wa Tanga ni mmojawapo wa hiyo mikoa michache ambayo bodi yetu imepata bahati ya kuitembelea. Tunashukuru sana kwa hilo. Kwa hiyo madhumuni nafikiri yanaeleweka. Tunataka tuwe na uelewa wa pamoja, tutawasikiliza kama kuna kero, lakini na sisi tutaeleza ili tuelimishane kwamba kila mtu ana jukumu. NHIF kwa upande wake ana jukumu, lakini na wadau nao vile vile wana majukumu yao.